Hiyo na imekubalika katika tarehe kwamba jini anaweza akajibadilisha, na umbile analolipenda, wamesema kwamba umbile la nyoka analipenda zaidi. Utaliona chatu kubwa, nyoka mkubwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhadharisha wakati tutakapowaona. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Natumai mtazamaji umeshafahamu asli ya mwanadamu anakotoka na asli ya majini wanakotoka na asli ya malaika wanakotoka. Katika vipindi viwili vilivyotangulia tumeelezea, ingawa si kwa urefu, lakini kwa ufasaha kabisa, ukajua kwamba malaika wameumbwa kutokana na nuru kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na majini wameumbwa kutokana na moto. Khuliqatil malaikatu min nuri al-arsh, wameumbwa malaika kutokana na nuru ya arsh. Wa khuliqal jan min marijin min nar, na wameumbwa majini kutokana na ndimi au kutokana na moto uliokuwa mkali kabisa. Wa khuliqa Adam bima usifa lakum, na ameumbwa Adam kama mulivyosifiwa ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo source za viumbe watatu hawa ambao wapo, malaika wapo, majini wapo na wanadamu wapo, hiyo tunaamini kabisa. Malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu, majini wanaasi, wanafanya ufisadi, na wanadamu pia wanaasi, wanafanya ufisadi, kutokana na huyu jini au Ibilisi alokataa kumsujudia Adam alayhi salatu wasalam. Sasa kuna je, huyu Ibilisi yuko peke yake? Aliulizwa Ibn Abbas, nakumbuka katika tafsiri nimekuta hivyo, huyu Ibilisi yani jini yuko peke yake? Kwa mara ya mwanzo Ibilisi alionekana kwamba yuko peke yake, yani jini yuko peke yake, lakini aliposomewa Ibn Abbas qauluhu ta'ala, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis kana minal jinni fafasaka an amri rabbih afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu bisa lidhalimina badala. Ilipotajwa kauli hii, Ibn Abbas alisema lo, kwa kauli hii jini anayo kizazi, kwa sababu aliposema afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu, dhurriya ni kizazi na dhurriya ni kizazi ambacho kinapatikana baina mke na mume. Kwa hivyo imani iliyopo kwamba kuna majini wanawake na kuna majini wanaume, hiyo hakuna wasiwasi, kwa sababu ndio kauluhu taala aliposema afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu, mnamfanya yeye na kizazi chake. Kwa hivyo kwa vile kizazi hakipatikani ila kwa dhuria baina ya mwanamke na mwanamume, kwa hivyo wako majini wanawake na wako majini wanaume. Na ndio maana katika dua ya kuingia chooni unasema a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'ith. Al khubuthi wal khaba'ith, wamefasiri al khubuth ni wale majini wanaume, wal khaba'ith ni wale majini wanawake. Kwa hivyo ukiingia chooni unaomba dua hii kwamba Mwenyezi Mungu nikinge na balaa na ufisadi na kuepukana na jini wanawake na majini wanaume. Kwa hivyo jini wako wanawake na jini wako wanaume. Na hawa majini kama tulivyosema, wao wameumbwa mwanzo kuliko mwanadamu. Na majini katika Qur'ani wametajwa katika aya nyingi tu, lakini pia majini umbile lao wameumbwa, wanaweza wakenda wakafika mpaka juu. Umbile lao liko hivyo, Allahu alam namna gani kawaumba. Na wanaweza wakajibadilisha majini, wanaweza wakajibadilisha viumbe, akawa nyoka, akawa punda, akawa nini. Hiyo na imekubalika katika tarehe kwamba jini anaweza akajibadilisha, na umbile analolipenda, wamesema kwamba umbile la nyoka analipenda zaidi. Utaliona chatu kubwa, nyoka mkubwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhadharisha wakati tutakapowaona Kama nyumba haina athari ya kuweza kuingia nyoka, hapana athari, basi Mtume asema muonyeni. Hiyo imesomeshwa darasani mimi, umuonye kwa sababu huenda ikawa ni ndugu zenu majini hao. Kwa hivyo muonye. Lakini hapa onyeki, ushalikuta joka alafu unaambia nyoka we, kama we jini ondoka, haiwezekani. Lakini hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisema hiyo kwamba ukimuona nyoka katika mahala palikuwa hapana athari ya kuweza kuingia nyoka, basi huenda ikawa ni ndugu yako jini. Lakini hataki kugeuza hivyo, kaja kwa shari huyo. Kwa hivyo pale atapokuwa hakukubali, hapo ndo unaweza ukaweza ukamuua, kwa sababu tumeambiwa kwamba huyu ni kiumbe mbaya, anaweza akadhuru. Kwa hivyo majini wana uwezo wa kufika juu, na wenyewe majini wamesema anna lamasna samaa fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuban wa anna kunna naqudu minha maqaida lisami faman yastami' al'an yajid lahu shihaban rasada. Katika silsila, yani utungo wa vipindi vyetu, tutakuja kuona namna gani jini anaweza akenda kule na anakwenda kwa dhamira gani, na ilikuwa kwa nini wakenda wakule mpaka wakaja hapo ulimwenguni. Yote yametajwa katika tarehe ya majini. Hiyo tunasema tu kwamba wana uwezo, wameumbwa katika umbile ambalo wanaweza wakajigeuza, wameumbwa katika umbile wanafika mpaka mbinguni. Na hii walikuwa wakenda mbinguni katika tarehe kabla hajapewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla hajapewa utume Mtume Muhammad, majini walikuwa wanaweza kwenda wakasikiliza siri na anaotaka matokeo kuja hapa ulimwenguni, kwa sababu kadhaa zote zinapitishwa kule juu. Kwa hivyo walikuwa wanakwenda wanatega sikio nini kitapitishwa. Kwa hivyo wakikipata cha kupitishwa katika maangamizo, wanakuja kwa makuhani hapa ardhini. Ndio makuhani wanasema siku fulani patatokea kitu fulani hapa. Kumbe majini wamestarak, yani wameiba kule, wakaja wakawaletea wale wakatoa taarifa, ndo tukaona wanajua ghaibu. Hawajui ghaibu, ni majini waliokuwa wakienda kule wakisikiliza, wakija kwa huku wanatoa habari kwa wale waliowafanya marafiki kwamba kunatokea tokeo fulani, na wanasema hivyo kabla tokeo halijatokea. Basi unaona majini au hawa wapiga ramli na nini wanafahamu kitu, kumbe hawafahamu. Lakini alipopelekwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kukazingiwa kule, kukazibwa, ndio wao wanasema wa anna kunna naqudu minha maqaida lisami faman yastami' al'an yajid lahu shihaban rasada. Ndipo alipoona kumezingiwa kule, hakuendeki tena, hakusikiliki, akenda mtu anafukuzwa kwa kijinga cha nyota. Ndio katika Tabaraka anasema tabaraka alladhi biyadihi mulku ala kulli shay'in alladhi khalaqa sab'a samawati ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji basara thumma irji basara karratayn wa laqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna lahum adhaba. Rujuman ni mapigo. Sasa walikuwa wakisikiliza kule majini, wana uwezo huo, lakini alipopelekwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa utukufu wake kukazingiwa, ndio wakaona nini kumetokea ardhini. Wakaja ardhini, ndio wakamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshabaithiwa anasoma Qur'ani. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, wa idh sarafna ilaika nafaran minal jinn yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallau ila qaumihim mundhirin. Kumbuka Muhammad, tulipokupelekea kundi la majini, wa idh sarafna ilaika nafaran min aljin yastami'una alquran, wameona kule hakufikiki, nini kimetokea ardhini? Ndio wakaja ardhini wakamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari kesha baithiwa ndani ya sala anasoma kwenye mitende, imepokewa hivyo. Kwa hivyo wakasema falamma hadharuhu, walipomfikia Mtume anasoma Qur'ani, qalu ansitu, wakaambizana jamani, nyamazeni, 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 hapana kelele, sikilizeni Muhammad anasoma huyo. Kwa hivyo Mtume Muhammad ni mtume wa watu pamoja mtume wa majini, naye pia majini ni wanamfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wale waliokuwa waamini. Falamma hadharu qalu ansitu falamma qudiya wallau ila qaumin mundhirin qalu ya qaumana innana sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Waambia jamani, tumesikia kitabu kimeteremshwa baada ya Musa. Hapa fasiri wamesema kwa nini wasema baada, kwa nini wasiseme baada ya Isa? Na Musa yuko mbali kuliko Isa.
Kwa sababu hawa majini walikuwa wanafata kitabu cha Taurat, walikuwa majini wa Kiyahudi, sio majini wa Kinasara. Kwa hivyo kitabu chao ni Taurat, ndio maana akasema tumesikia sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, kwa sababu ndio kitabu chao. Hawakusema unzila min ba'di Isa, wakati Musa yuko mbali zaidi kuliko Isa. Walisema na kimeteremshwa Taurati, imeteremshwa mwanzo kuliko Injili, alafu ndio ikateremshwa Injili, lakini wamekikoti kitabu cha Taurat kwa sababu hawa walikuwa miongoni mwa watu wanaofanya ni majini wanaofuata Taurat, ndio unzila min ba'di Musa. Kwa hivyo majini wameletwa hapa kuwafata mitume waliokuwa wanadamu. Hakuna mtume wa kijini. Sijakuta mimi katika kusoma kwamba kulikuwa na mtume maalumu, huyu mtume wao jini. Mtume aliyekuwapo wakati huo ndio aliokuwa mwongozi wao. Wakati wa Musa kiongozi wao alikuwa maongozi ya Musa, wakati wa Isa, wakati wa Musa, wakati wa Isa, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kiongozi wao ni huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo utakuta wako majini Waislamu na wako majini waliokuwa si Waislamu. Tutakuja kuona katika vipindi vinavyokuja wale Waislamu wana nini na wale waliokuwa si Waislamu na wana nini, tuweze kujitenga nao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.